Kumekuwa na stori nyingi sana kuhusiana na warembo wa mjini ambao wao wamekuwa wakitumia miili yao kwa namna tofauti tofauti, ambapo wengine wamekuwa wakitumia miili yao kwa ajili tu ya kujifurahisha wenyewe, wengine wamekuwa wakitumia kwa ajili ya vipato, wengine wanajua wenyewe wanasema kudanga watoto wa mjini hao. Sasa kunayo story hapa ambayo imekuja hapa kwenye dawati letu na tukaona sio vibaya tukakujuza nayo. Inamhusu mrembo mmoja ambaye yeye bwana aliingia sehemu kama vile ameingizwa chaka. Ilikuwaje? Mrembo huyo hapa bwana, yeye alienda kufanya mambo ya upasuaji kwenye kupunguza maeneo ya tumbo kidogo, kupunguza mafuta ambayo yapo kwenye utumbo, lakini pia kuyapandisha maeneo yake ya makalio ili yakae style fulani vya kuvutia kidogo. Sasa huyu mwanadada kilichomkuta bwana itakuwa ni kama historia kwake. Mara baada ya kufanya hayo yote aliweza kusafiri na kurudi kwao, lakini baadaye akaja kugundulika kwamba kuna figo haipo mwilini mwake. Imekuwaje mpaka yakatokea haya yote? Tunafahamu ya kwamba kumekuwa na mtindo wa watu wengi kurekebisha miili yao kupitia hospitali kwa lengo la kujitibu, huku wengine wakifanya hivyo vyote ili tu kutengeneza mionekano na mvuto wa miili yao. Sasa leo kuna ripoti hii hapa ambayo inasambaa mitandaoni juu ya mlimbwende ambaye alisafiri kwenda kutengeneza muonekano wa makalio yake kuwa makubwa ili kupanda juu huko Jamhuri ya Dominica na kurudi kwao, alafu siku kadhaa baadaye akaja kugundua ya kwamba kuna figo haipo mwilini mwake. Kulingana na Anita, rafiki wa mwanadada huyo mrembo ambaye alienda kufanyiwa upasuaji, alifanyiwa upasuaji huu ambao ulijumuisha kupunguza mafuta tumboni na pia kurekebisha maeneo ya makalio kwa gharama ya zaidi ya milioni 8 za Kitanzania, lakini hizo tumeziconvert kwa hela ya Kitanzania ambako huko kwenye jamhuri hiyo ya Dominica aliweza kugharamia zaidi ya dola za Kimarekani 3,500. Hata hivyo, aliporudi sasa Marekani kwa ajili ya kufanyiwa matibabu ya ziada, baadaye alilalamika kuumwa na kichwa na sehemu baadhi za mwili. Baada ya kutembelea kwa daktari wake, aliarifiwa ya kwamba matokeo yake ya damu yalionyesha kwamba kiwango cha figo chake kilikuwa chini kidogo, yaani upungufu wa figo mwilini mwake ulikuwepo. Ina maana ya kwamba kuna figo ilikuwa ina miss kwenye mwili wake. Bado tunazidi kufuatilia sakata hili hapa na kujua zaidi nini ambacho kiliendelea baada ya hayo yote kuweza kujiri. Nini kilifuata? Mwanadada huyo alichukua hatua gani mara baada ya kugundua kuna figo imemiss mwilini mwake? Na hayo yote tu yalikuja mara baada ya yeye kwenda kufanya upasuaji huo, ikiwemo kupunguza mafuta kwenye sehemu yake ya utumbo ili kupunguza tumbo liwe tumbo fulani hivi flat, kama wenyewe wanavyosema flat tummy, wadada mjini hawa, lakini pia maeneo yake ya makalio. Sasa hii imekuwa gumzo kidogo, hatujui ni kipi ambacho kimejiri, lakini bado tunaendelea kufuatilia na kipindi ambapo tutapata updates nyingine tutaweza kukujuza hapa hapa. Cha msingi na cha muhimu kwako ni kusubscribe na kubonya alama hiyo ya kengele hapo pembeni, ili tupindi ambapo tutapata updates nyingine tutakujuza kwamba nini ambacho kilijiri kwa mrembo huyu hapa. Jina lake liliwekwa privacy kidogo kwa ajili ya kiusalama, lakini pia kwa issue zake binafsi hakutaka kujulikana jina lake, lakini ripoti zilizotujia mezani ndizo hizo hapo. Tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau TikTok ambako tunatumia jina la Msasa Online. Bwana, kwa unaweza kutoa comment na kutujuza kipi ambacho unataka tukifuatilia pia, ili tuweze kukuletea hapa hapa kwenye channel yako pendwa. Lakini pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na sakata hili la mrembo huyu hapa. Wewe unadhani ni nini ambacho kimemtokea? Ama ingilikuwa wewe ndio huyo mlimwendo, ungefanya nini mara baada ya kugundua figo yako haipo mwilini baada tu ya kufanyiwa upasuaji huo hapo? Nikwambie tu Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, nimekuachia swali hapo, unaweza ukalijibu hapo chini. Bye bye.